Refresh.
Msanii ambaye anafanya poa sana kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi, hapa namzungumzia Mbosso Khan, mshedede mkali wa hizi kazi. Ni mmoja kati ya wasanii ambao sisi tunawapenda sana kuwaona wakiwa wanapanda kwenye stage, na kwa namna moja ama nyingine ni msanii ambaye anakuwa anabadilika badilika sana ili kuleta ladha tofauti, lakini kwa ukubwa kabisa kuna utofauti mkubwa sana kabisa ambapo yeye alivyokuwa anapanda kwenye majukwaa ya Wasafi Festival mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa tunamuona yeye akipanda na dancers wake wawili na wengine, ambapo anamzungumzia Daddy Viv pamoja na Baby Drama. But currently hatumuoni au hatuwaoni hao Baby Drama pamoja na Daddy Viv. Na maswali mengi sisi kama wadau wa muziki na tunayempenda Mbosso yamekuwa mbona sasa yani kuna namna ambayo amewapunguza ama vipi? Lakini kwa sababu tuko naye hapa atuambie. Na the last time kama unakumbuka, Baby Drama alifanya interview na akasema kwamba alitolewa kwenye group yao ya dancers na ikaonekana kama yeye ana kiburi. Lakini kwa sababu good thing tumekutana na Mbosso, atuambie kuhusiana na hili, ni kweli Baby Drama ana kiburi? Ni kweli kampunguza kwenye crew yake ama imekaje?
Hapana, siwezi kuwapunguza. La, simu yangu iko hapa. Ningekuwa na simu karibu ningekuonyesha hata chati zetu.
Tunaweza tukasubiri, simu inakuja, haina shida.
Mimi na Baby Drama hatuna noma. Naonaga interview, kuna shida moja tu ya Baby Drama. Yeye ana shida kujielezea. Kwa sababu mimi kwenye kufanya nao kazi namuona kama mimi nakuwa kama mzazi. Unaelewa? Natakiwa nimuelewe mtoto wangu ana tatizo la kujielezea. Kwa kuna muda akijielezea namtumiaga message, namwambia ukienda kufanya interview usiongee hivi na hivi na hivi, watu wanakuelewa vibaya. Kilichotokea sasa hivi Baby Drama ana tenda za UDJ. Kwenye maisha yetu sisi ya mziki, mwenzako akipiga hatua unapenda zaidi. Amepata tenda ya UDJ, amna mikataba, which ni step kubwa kutoka pale kwenye kudance peke yake. Daddy Vivi hivyo hivyo, amekuwa DJ pia ana duka, kwa kuna vitu vyake vingi ambavyo anasimamia. Binafsi wakiniambia wana kazi na waelewa kwa sababu wana mihangaiko mingine. Sisi kabidi tuadi baadhi ya watu ambao pia wamewapitisha wao wenyewe. Bwana mimi nikiwa sipo huyu hapa awepo. Hata Daddy Vivi alisema bwana awe anakuja wizi. Mara mwisho ilikuwa ni birthday yangu, nimeona message za Drama, alinitumia message. Daddy Vivi mwisho jana nimetoka dukani kwake. Hata hizi nguo nimechukua dukani kwake. Imagine hizi nguo ni za dukani kwake. Kwa hata jana nilimtumia message. Kwa Daddy Vivi hapa. Daddy. Ona.
Unaweza ukageuka huku kidogo, okay?
Tunatania Daddy Vivi. Nikamwambia jaribu nguo kadhaa afu nitumie option kadhaa, nataka na interview tu kesho. Kwa akanitumia hizi nguo zote. Kwa mimi nikachagua ni ambayo ndo nimeivaa sasa.
Jamani, wananchi mna maneno sana, hawana shida, hawana tofauti. So hayo ni maneno tu, lakini kwenye upande mwingine ambapo
Tuna chat kila siku birthday boss na makopa juu. Umeona sasa? Makopa ya upendo.
semaje? Amda sasa bwana.
Tunaishi vizuri, ni vile wamepata nafasi nzuri, which mimi siwezi kusema lazima waje kwenye show. Hapana. Mimi mwenyewe natamani wakifanya wao vizuri, kesho na kesho kutwa watachukua na wenzao. Unajua generation inabadilika. Mimi mwenyewe natamani dancers wangu wote wapate maisha mengine, nichukue vijana wengine na waje wapate maisha mengine, kwa sababu hizi ni fursa.
Yes, wanamuziki wengi kwenye safari yao ya muziki wanakuwa wanabadilika, anatoka kutoka kiwa underground, anakuwa anaanza kujipata, then anakuja kuwa msanii mkubwa. Kuna namna tunaona yani kuna vitu vingi sana baadaye vinakuja kuchange. Kwa mfano ukimwangalia msanii kama Diamond Platnumz alianza kama yeye, baadaye akaja kuwa na madancers, mara anakuja amefungua record label, amefungua taasisi Wasafi Media na vitu vingine na biashara zingine. So we love to see that. Lakini kwenye upande pia napo juzi kati hapa tunaona Wanaman HQ imefunguliwa chini ya mkurugenzi wake Chino Kid, na kuna namna ambayo we love to see that kwa sababu mwisho wa siku tunapenda kuona wasanii wakiendelea. Vipi kwa Mbosso? Tuone akijihusisha na mambo ya kibiashara, tujione kuwa na vitu vya namna hiyo tofauti tofauti, labda vitu ambavyo tofauti na mziki wake. Hii imekaaje kwamba record label yake chini ya Diamond Platnumz wanamkataza ama vipi? Au yeye kama anatamani na yeye one day kuwa na Mbosso HQ au Mbosso na biashara, lakini kwa sababu tuko naye hapa atuambie, je, matamanio hayo anayo au kwamba lebo yake inambana ama imekaa vipi?
Natamani na namshukuru Mungu na nilipofikia sasa hivi uwezo tayari tumepata kufanya hivyo vitu, lakini mimi naishi sana kwa hofu. Naishi kwa hofu kwa kuamini. Sitaki nifanye kitu ambacho watu ambao naishi nao vizuri wakaanza kuniwazia tofauti. Sio kwa ubaya. Chino kafanya kitu kizuri sana.
Ni rafiki yangu, nimempongeza, nimependa alivyofanya. Sisi wasanii ambao tupo ndani ya lebo, kuna dhima moja inakaaga vibaya sana. Mimi naweza nikana tamani niwe na ofisi yangu, lakini nikishafungua ofisi yangu tu inaanza huyu anataka ajitoe. Sijui unanielewa?
Najiona mkubwa.
Sasa hivi nikashaanza asiajiona kakua dogo. Kwa sisi tunaelewa na tunajua watu ambao wanaongeaga hivyo maneno yani, na changamoto pia sisi tuna bosi wetu. Bosi wetu yeye ni Mswahili kama sisi. Kila neno anaweza kalipokea kwenye njia ambayo yeye anaona kwake ni sahihi au sio sahihi. Kwa mtu unaweza ukawa unatamani uwe na ofisi yako, niwe na ofisi yangu hii hapa hii. Ofisi ambayo mtu akitaka kumbook Mbosso aje huku. So aje Wasafi. Sana sana kama hapa hii ni radio. Mtu asije hapa, hii ni media ambayo na TV na radio. Mtu asije hapa. Aje tu kwenye ofisi yangu anakutana na meneja yangu Kasim pale. Bwana hapa ndo ofisini kwa Mbosso, ikitoka hapa kitu ndo kinaletwa kwa Diamond. Akutana labda na mfano msaidizi labda Faridi au mtu yote, unaelewa? Lakini ofisi ya Mbosso ndani yake hapo kuwe na studio yangu, hapo hapo kuwe na ofisi yangu nyingine, kuwe na wafanyakazi wangu wa graphics, kuwe na madirector wangu ambao labda tunatakiwa tukue kwenye hiyo level. Lakini je, inapokelewa kwenye hiyo njia? Inaweza ikaleta shida tofauti. Kwa nikiona kuna kitu kinaweza kikaleta ukakasi mbele na hakina ulazima mimi kukifanya kwa sasa hivi, naacha, siwezi kukifanya. Lakini ukifikia muda bwana Mbosso unatakiwa ufanye hivi, nitafanya.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo Mbosso alivizungumza na yeye akasema kwamba anakuwa na hofu sana endapo ambapo anapotamani kuwa kufanya vitu vingi vingi tofauti mbali na muziki wake, na tunaelewa kuna namna ambayo sometimes mtu unaweza ukafanya kitu alafu mtu mwingine akakichukulia tofauti. Kwa mfano, yeye anasema kwamba sio kwamba hataki, lakini mwisho wa siku kuna namna ambayo labda anaweza akasema kwamba leo hii nije kuwa na lebo yangu au niwe na kitu tofauti mbali na muziki, watu wanaanza kuona kwamba anajifanyia mkubwa huyo, au watu wengine wa pembeni wakaanza kuongea maneno ambayo mkurugenzi akaja kuona kwamba like okay, so hivi ndivyo unavyotaka. But anyways, lakini kwa sababu tuko naye hapa alifafanue hii hofu inatokana na nini na kwa nini ahofie.
Ukikosea kuwasilisha inaleta taswira mbaya. Mtu kama bosi wetu sisi tayari kuna wasanii washatoka Wasafi, which walianza kama hivyo. Da bwana, nimefungua kistudio bwana. Baada ya mwezi akasema bwana na msanii wangu bwana. Kwa naye anaweza akaona ndo hatua zile zile. Sijui unanielewa. Kutoka si kitu kibaya, hata yeye mwenyewe unatokaje? Mimi sasa sitaki nimweke kwenye hayo mawazo. Japokuwa kibinadamu anaweza kaa anakaa anakuwa na hayo mawazo. Ujue sisi wasanii tunapitia changamoto pia kwenye hali ya kibinadamu, sana sana kwenye steps za kukua. Kuna namna ukiwa unakuwa unatakiwa uwe makini sana. Kuna vitu unaweza ukaviwasilisha positive lakini visiwe kwenye hiyo namna. Kwa kama mimi najitahidi kutafuta njia ambayo mtu ataiona, nisikulazimishe kuamini kwamba hiki kitu kiko hivi. Mimi nitatafuta njia ya kufanya, wewe utaona kama hiki kiko sahihi au sio sahihi.
Nikasema over dia, over, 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 mimi na wewe over, over imetosha over.
Mbosso sasa hivi anatamba na new joint yake ambayo inaitwa Over. Ni muendelezo wa kuwaimbia ma exes. Unajua kuna namna bana, mtu akishajipata umeniacha, mimi nakuimbia nyimbo, lakini yeye hajasema kama amemwimbia ex wake yote. But anyways, kama umekuwa ukifuatilia vizuri hii ngoma inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok na platform zote. Na kuna ki verse kina trend sana kwenye upande wa TikTok. Na ukienda ukiangalia nyimbo yenyewe kwa ujumla wake, kale ka kipande au ile verse haipo. Na sisi tumekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza kwamba imekuwaje kuwaje, yani kwamba imekuwaje, nani alivujisha na kwa nini ile verse haipo kwenye ile ngoma. Na kuna namna ambayo tunahitaji majibu, yani what happened mpaka leo hii ile verse haipo kwenye the origin song ya Over.
Msichana anaitwa Lili. Kuna Lili, kuna Hadia. Wao ni watu ambao tunawatumia kwenye kufanyia zile tunaita choir sisi, kama back vocal hivi. Kama ulijichanganya kwa unasikia sauti nyingi pale. Ndio wao tunaitaga wasichana wanakuwepo pale. Kwa hiyo kipindi tuko studio alikuwepo kipindi na record hiyo verse. Kwa hiyo alishoot kama memory ya kwake. Kwa wimbo ulivyotoka, yeye alipenda ile memory akaposti tu TikTok. Kwa watu wakasikia kile kipande ambacho huku akikiwepo. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo aliposti kama clip yake, kama kumbukumbu, bwana na mimi nimeshiriki kwenye wimbo, nimefanya back hivi na hivi na hivi. Kwa watu wakapenda, wakaanza kukishambulia kile, ndo nikaanza kukiona kinaenda viral. Nikaona mbona kinaondoka sana. Na unajua mashabiki wakisikia kitu ambacho hakiko official wanapenda zaidi. Yaani jambo kilifanya sio official wao wanapenda zaidi kuliko kilifanya official.
Kwa nikaona kinafanya vizuri zaidi, ikabidi nikishoot na mimi nikipost niwaelezee bwana, unaisikiaje hii verse ambayo tumeitoa kwenye wimbo wa Over. Kwa watu wengi, bora ungeitoa nini, hii shilingi ungeitoa ingabaki hiyo, naelewa usingeitoa. Lakini mimi nawajua mashabiki zetu. Mfano kile kipande ningekuwa nimekiweka, alafu kile cha shilingi hakipo, alafu kipande kimeenda, kuna siku kikavuja kile cha shilingi. Yaani wewe unaacha unatuwekea hizi shamba la penzi, sijui wadudu wamekula, unaacha hii shilingi, shilingi sisi tunaitafuta kwa tabu. Wangesharadia huko. Kwa hiyo unaelewa si kitu kibaya, ni kwa sababu ni mapenzi yamezidia kwenye wimbo. Wanaona kile kilichokuwepo ni kizuri zaidi. Tupo tunaandaa Over Remix. Baada ya kutoa video official ya Over, tutatoa Over Remix na tutailetea na video yake. Nafikiri itakuwa iko tofauti kidogo Over Remix, itakuwa mziki ule ule, lakini tumeadi vitu vipya na kuna baadhi wasanii watakuwepo humo. Kutakuwa na local artist na international.
Okay, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana hapa nazungumzia ni Tadumu Naye, ambapo humu ndani Yammy featuring Mbosso. Moja kati ya ngoma fulani hivi watu ilitufanya tufikiri kwa ukubwa wake kwamba inawezekana hao watu wawili wana date, lakini kulikuwa na story nyingi sana ndani yake. Lakini baadaye ikaja ikaonekana kama Mbosso amempandishia ngoma Yammy. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku baada ya kuonekana kama mwanzo tulikuwa tunaona kama wapenzi, lakini baadaye ikaonekana kama penzi hili limevuja. So kwa maneno ya watu wanasema kwamba penzi kuto kuwepo, Mbosso akaamua kupandisha ngoma ili kwamba nikuonyeshe mtoto mdogo tulia wewe. Lakini kwa sababu tuko naye hapa Mbosso, atuambie issue ni kweli kwamba amempandishia bibie ngoma, kwa sababu mwisho wa siku baada tu ya kutoka hiyo Nitadumu Naye ambayo haina muda mrefu sana kwenye game, akaamua kuachia ngoma nyingine ambayo nikukumbushe tu hii ngoma ni ya Yammy featuring Mbosso Khan, na hii inavyoonekana kama hatoi ushirikiano mkubwa sana kwenye ile featuring, lakini kwa sababu tuko naye hapa, huu ufafanuzi atutolee, kwa sababu kuna namna watu hatuelewi kwamba ni kweli amenaniliwa amempandishia bibie ama vipi.
Hivi nyimbo ya Yammy imetoka tarehe ngapi? Imepandishwa tarehe ngapi? Si hapa tunaweza tukaona. Hem, tuone hapa chap chap.
Kuna namna unajua wale wa Bongo kuna ile kwamba ingetakiwa labda ikae mwaka hivi.
Interview. Tunafanya interview vitu viende sawa.
Leo Mbosso anataka ku clear the air, yani upuzu upuza. Ah, hapana.
Yammy nyimbo yake imetoka na mwezi mmoja.
Okay.
Tayari imetoka
Okay.
tarehe 20 mwezi wa no. No, hapo nimeona vibaya.
Okay.
Hapa nawezaje kuona, mbona inanikatalia? Oh, imetoka tarehe 11 Septemba.
Okay.
Sasa kama imetoka tarehe 11 Septemba, Septemba ni mwezi wa
Mwezi huo wa 9.
9 au sio wa 9 sasa?
Wa 10.
Huu wa 10. Haya. Nakuja kwa huyu dogo anaitwa Mbosso huyu.
Okay.
Huyu dogo Mbosso yeye. Yeye muziki wake wa Over ameutoa tarehe 3 Oktoba.
Okay.
Tarehe 3 Oktoba ndo wimbo umepanda au ngoja hapana. Nahisi ilikuwa tarehe 1 sikosei. Ngoja. Nakumbuka ilikuwa tarehe 1 kwa sababu nilikuwa naomba nitoke kwenye birthday yangu tarehe 3. Wakaniambia haiwezekani itatoka tarehe. Hapana, imetoka tarehe 30 Septemba.
Sema kutoka siku yako ya birthday, ina maana hujampandishia.
Kuna mambo ya kupandishana. Alafu nawezaje kupandishia wimbo ambao mimi pia nina mchango wangu na nafasi yangu kwa kiasi kikubwa? I make sense. Hapo kwenyewe nilichelewa kutoa wimbo kwa sababu yeye apate nafasi, kwa sababu nilichagua kusupport muziki wake. Sherehe kwa hakuna shida yote ambayo imetokea kiasi kwamba ifikie hiyo level. Yani hatujafikia hivyo.
Hii Pia leo ilikuwa ni 100% local. Leo tulikuwa tu kwenye upande wa front page, nimekuletea za habari za 255 na leo tulikuwa na Mbosso Khan Mshedede, mkali wa hizi kazi. Nikukumbushe tu na shout pia napo za kutosha ziende kwa watu ambao wananifanya siku zote mimi nionekane perfect, nionekane good. Hapa nazungumza na Vunja Bei ambao maduka yao kwa upande wa Dar es Salaam yapo pale Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani. Nguo zao ni very affordable, extremely affordable, kuanzia shilingi 10,000 tu. Wewe unaweza ukapata vitu vyote hivyo simple sana. Na inawezekana labda hutaki kwenda dukani, unataka kushop online, simple. Nenda kwenye mtandao wa kijamii Instagram andika Vunja Bei, nenda kwenye upande wa Facebook Vunja Bei, X Vunja Bei. Chagua nguo yako unayoitaka, kiatu chako, perfume yako na kila kitu. Then wapigie simu, wanafanya delivery simple as it is. Lakini pia napo mikoani wanapatikana Tanga, Arusha, Kigoma, Mwanza, Zanzibar, kote huko maduka ya Vunja Bei yapo kuhakikisha kwamba kila mtu anapendeza. Unajua tusipendeze tu watu wa Dar, hata wa mikoani pia napo wapendeze. Yes, Mchaga yupo kipande cha Mtwara leo, hatuko naye hapa, anakuletea update zote ambazo kutoka mkoani zinavyoendelea. Lakini kikubwa kabisa, asante kwa yeye ambao umekaa na mimi Monday to Friday. We love you guys na tunapenda the way ambavyo mna support, mna show love, we appreciate that. Sasa tutakutana tena Jumatatu kwenye recap fupi ya Wasafi Festival ambayo itakayotokea kipande cha Mtwara. Call me Kayla Medi, the one and only, the bad and bougie man behind the camera anaitwa Ramadhan Private, lakini kwenye upande wa editing anaitwa Director Eze, kwenye upande wa kuproduce ndugu yangu anaitwa Mchizi Kichizi, huwa anatisha kinoma noma. Till next time, bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.